Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Siku mbili tatu hivi zilizopita tumeona aliyekuwa mpenzi wake Harmonize, namzungumzia Jacqueline Wolper, akitupiana maneno makali na mpenzi wa sasa wa Harmonize ambaye ni Sarah, kwa kile kilichokuwa kinadaiwa kwamba Jacqueline Wolper analimendia tena basi penzi la Harmonize. Wolper ambaye alishangiliwa sana siku ya jana alipopanda jukwaani kule mkoa wa Iringa akiperform nyimbo mpya ya Harmonize inaenda kwa jina la Kwangwaru. Star huyo wa filamu alihojiwa kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea kati ya yeye na Harmonize, na yeye peke yake alifunguka na kusema kwamba Harmonize hapindui kwake, na hivyo basi mpenzi wa sasa wa Harmonize Sarah ajiandae na ajipange tu. Hii basi ina maana gani? Hii ina maana kwamba basi Wolper anytime anaweza kurudi kwa Harmonize, na hii inatokana na maneno ambayo amesema kwamba Harmonize kwake hachomoi, na hivyo basi Sarah ajipange. Akizungumza jana Jumamosi, Wolper alisema kuwa ameshangazwa sana na habari ambayo aliiweka Sarah kwenye ukurasa wake wa Instagram uliokuwa ukionyesha kuwa Wolper alimtumia ujumbe Harmonize kupitia Instagram akieleza kwamba anamkumbuka, kitu ambacho hawezi kukifanya. Wolper ambaye alinukuliwa akisema kwamba ninachoona mimi Sarah hajiamini kabisa, siwezi kufanya upuuzi huo kabisa. Yeye yupo na mwanaume lakini bado anahangaika mitandaoni, hajui kuwa mwanaume wake hapindui kwangu hata siku moja. Akae ajitulize tu, zamu yake ya kulia bado haijafika. Aliyesema hayo Jacqueline Wolper. Hii basi ina maana gani kwa Harmonize na mpenzi wake Sarah, na itaishia wapi? Usisahau kutupia comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha subscribe to our channel News TV. Ulikuwa nami Alex Santo, ukipenda waweza kuniita The Clouds Man, na hii hapa ndio News TV.